Baada ya kukita kambi kwa siku tatu akijaribu kuzoa kura katika eneo la Pwani ambalo linakisiwa kwa ngome ya upinzani, naibu rais na kikosi cha Jubilee walitifua kivumbi katika kaunti za Mombasa na Kilifi na kufanya mikutano Likoni na Magarini, ambapo naibu rais alizindua mradi wa shilingi milioni 450 wa maji Likoni na ufunguzi wa kituo cha polisi cha Marereni. Ruto akisema kuwa wenyeji wamekosa kufaidi ugatuzi kwa sababu ya usimamizi mbaya wa pesa za kaunti hizo.
Ile pesa tunawapatia watumie kwa ile mipango wameambiwa na katiba wafanye, sio wawe watapeli wa kutapeliwa na wengine na wawe vibaraka.
Jambo lililoifanya serikali kuingilia kati ili wananchi wasiumie kwa sababu ya gharama ya maisha.
Sasa mimi nashangaa wale ambao jukumu lao kikatiba ni kuzalisha chakula ndio kusikue na njaa na gharama ya chakula isiende juu, hawajafanya kazi hiyo. Badala yake sisi tukiagiza chakula kutoka nje wanaanza kutuuliza maswali, mbona mumeleta ya Mexico, mbona hamkuleta ya South Africa?
Haya ni huku viongozi wa NASA nao wakilazimika kufanyia mkutano wao barabarani huko Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi inayokisiwa kwa ngome ya chama cha Jubilee baada ya kunyimwa kibali cha kufanya hivyo katika uwanja wa michezo, wakijitaja kama ambao watawakomboa wananchi kutoka kwenye kiza cha mfumko wa bei ya bidhaa.
Sema mapinduzi ya unga. Na jamaa anasema anakula nyama, na sisi wengine wote Kapenguria tunameza mate.
Ati wameleta mahindi kutoka Mexico. Ati unga ni bei yake sasa shilingi 90. Hiyo unga ya shilingi 90 iko hapa. Mmeiona hiyo unga?
Tarehe 8 mwezi wa 8, kikosi cha Raila, Kalonzo, Muda, Weta na Isaac Ruto tunaenda kuonana na hawa mundu.
Viongozi wa NASA wakiahidi kuwashughulikia wakulima ili wafaidi jasho lao. Wanasema kuwa serikali yao itaongozwa na nguzo tano ikiwemo kupunguza gharama ya maisha, usalama, elimu bila malipo, ugatuzi na ajira. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.